Ombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa sababu ni mwema. Umetukusanya watu wako mahali hapa, Mungu rehema, ili tuweze kupokea kutoka kwako. Tunakusihi sasa kwa Roho Mtakatifu wakatufundisha yale yote ambayo umekusudia siku ya leo, ili iwe ni faida kwetu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko mahali hapa sasa tayari kwa ajili ya kutupasha yale yote ambayo Mungu umeyakusudia kwetu, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo linasema, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Waebrania sura ya 2 na mstari ule wa 3. Kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 3. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia? Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Wengi tumekuwa tukisikia habari za wokovu na watu ambao wamekuwa wakisema kuwa wameokolewa, na tena sisi wenyewe tunaamini ya kuwa tumeokolewa. Lakini ipo sababu ya kujifunza juu ya habari za wokovu, wokovu mkuu ambao maandiko unataja, na tuweze kufahamu kwa yakini wokovu huu ambao umeletwa kwetu ili tupate kupona ni kitu gani. Ni hatari sana ikiwa tutakuwa tunaamini kitu ambacho hatuwezi kukitolea maelezo au kuwa na ufahamu sahihi na kujua kwamba tupo sahihi au la. Biblia inaeleza hapo jinsi ambavyo wokovu huu hapo kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Wokovu ulinenwa kwanza na Bwana, alafu ukathibitika na wale ambao walisikia. Kwa sababu hii, nyakati hizi tulizo nazo ambazo kumekuwa na imani nyingi, kumekuwa na manabii wengine wengi wa uongo, budi kuweza kufahamu kwa hakika juu ya wokovu huu ambao ulinenwa kwanza na Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Na tukirudi katika maandiko, unaweza kuona jinsi ambavyo hitaji la wokovu lilikuwako tangu mwanadamu alipoanguka katika dhambi pale katika bustani ya Eden. Adamu na Hawa ambao walianguka katika dhambi, matokeo yake yalikuwa ni kufukuzwa na kutengwa na Mungu. Na tangu wakati ule wokovu ulihitajika ili kurejesha uhusiano ulioharibika, ili kurejesha mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Mwanadamu alikuwa ametengwa mbali na Mungu kwa sababu ya dhambi, akafukuzwa kabisa katika bustani ya Eden. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari 23 mpaka 24. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 23 mpaka 24. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu Akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Mwanadamu akawa amefukuzwa na kutengwa mbali na Mungu. Na tena maisha ya wanadamu yakaendelea kuwa maovu, yakaendelea kuwa ni yenye dhambi na udhalimu mwingi kinyume na Mungu. Hata akafikia mahali Mungu akasema atamfutilia mbali huyo mwanadamu aliyemfanya pamoja na dunia. Mwanzo sura ile ya 6 mstari ule wa 11 mpaka 13. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 11 mpaka 13. Dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Udhalimu huu au uovu katika maisha ya wanadamu na kutengwa na Mungu ndiko kuliko kuwa sababu ya wokovu ambao ulitoa tena nafasi ya mwanadamu kujirudi na kujirekebisha na kumgeukia Mungu na kurudisha ule uhusiano ambao ulikuwa umeharibika. Adamu na Hawa walikuwa sababu ya mwanadamu kupungukiwa na utukufu mbele za Mungu, na wanadamu tukawa tunaendelea kuzaliwa katika dhambi kwa sababu ya dhambi ile ambayo Adamu na Hawa walifanya na kuondolewa katika bustani Eden. Kwa hiyo wanadamu tukaendelea kuzaliwa namna hiyo katika hali hiyo ya dhambi na hali hiyo ya kutengwa na Mungu na kupungukiwa na utukufu wake. Kitabu cha Warumi sura ya 3. Angalia sasa kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 23 mpaka 26. Kitabu cha Warumi sura ile ya 3 mstari wa 23 mpaka 26. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho. Nataka kuona maneno hayo. Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wokovu unahusiana na msamaha wa dhambi zetu kwa Kristo Yesu. Uovu na dhambi ile ambayo tumemtenda Mungu, udhalimu ule ambao tumekuwa nao. Sasa wokovu ndio ambao unatufanya sisi tuweze kupata msamaha wa dhambi, tuweze kusamehewa dhambi zetu. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 38 mpaka 39. Matendo sura ya 13 mstari wa 38 mpaka 39. Basi na ijulikane kwenu ndugu zangu ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi, na kwa yeye kila amwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Ijulikane kwenu kwa kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi.
Kwa hiyo tunapozungumzia wokovu na kuokoka, tunazungumzia kusamehewa dhambi zetu na kurejeshwa tena katika uhusiano wetu ulioharibika, kwa uhusiano wetu na Mungu kwa sababu ya dhambi. Mtu anaposema ameokoka, maana yake ni kwamba amepata msamaha wa dhambi na sasa uhusiano wake na Mungu umerejea tena kama mwanzo. Amen. Hiyo ndio maana ya wokovu, kinyume kabisa na wakati huu, majira haya na kizazi hichi, jinsi tunavyotambua maana ya wokovu. Matendo ya Mitume sura 26 mstari wa 16 mpaka 18. Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 16 mpaka mstari wa 18. Hapa tunaweza kuona maneno ambayo Yesu alimwambia Sauli wakati alipokuwa amemwita ili amtumikie, aende kwa watu awapelekee habari za wokovu. Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, uwafumbue macho yao. Angalia jinsi ambavyo sasa anatumwa Paulo, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwa waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Kwa hiyo tunaweza kuona hapa Paulo mtume ametokewa na Yesu wakati ule akiwa Sauli yuko njiani anakwenda Dameski kuwakamata wanafunzi wa Bwana. Yesu akamtokea akamwambia, nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi, yani uwe mtumishi wake. Na katika utumishi ambao amemwitia akamwambia, ninakutuma uende ukawafumbue macho yao. Macho yanayozungumzwa hapo sio macho haya ya nyama, ni macho ya kiroho, wapate kuona katika roho. Amen. Aha. Uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache nuru, au waiache giza, samahani, na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani kumwelekea Mungu. Huo ndio wokovu. Kisha wapate msamaha wa dhambi zao. Kwa hiyo mtu anapopata msamaha wa dhambi, mtu anapokuwa anaokolewa, mtu huyu anafumbuliwa macho yake ya rohoni. Matendo yale ambayo mwanzo alikuwa anaona kwamba ni mema, kumbe ni dhambi. Sasa atakuwa na macho ya kuona na kufahamu kwamba matendo haya ni dhambi, hapaswi kuenenda katika hayo. Masikio yake ambayo mwanzo alikuwa anafurahia yaliyo maovu, sasa masikio hayo yamefunguliwa, anaweza kusikia sasa, akajua kwamba sipaswi kusikiliza mambo haya kwa sababu mambo haya ni kinyume na Mungu. Mtu huyu amefumbuliwa macho yake, amegeuzwa, anaiacha njia iliyokuwa giza, anaacha matendo yale yaliyokuwa giza na kuelekea matendo yaliyo nuru yanayofanywa au yanayotendwa katika Mungu. Anaziacha nguvu za shetani, anaacha kumtumikia shetani, na sasa anamwelekea Mungu. Mtu huyu amepata msamaha wa dhambi. Kwa hiyo ukipata msamaha wa dhambi kwa sababu umemwamini Kristo, msamaha huu wa dhambi unaambatana na rehema za Mungu, unaambatana na uwezo wa Mungu ambao tungeweza kusema kwamba ni muujiza wa kumbadilisha mtu, wa kumgeuza mtu.
Mtu yule ambaye alikuwa anatumikia nguvu za giza, anamtumikia shetani kwa matendo yake na maisha yake, sasa anageuzwa, anamwelekea Mungu, anamwelekea Mungu. Mtu yule ambaye alikuwa anaenenda katika matendo ya giza anaacha, sasa anaanza kuenenda nuruni. Huo ndio ushuhuda unaoambatana na mtu ambaye amepokea wokovu, amesamehewa dhambi. Tuko pamoja? Ni tofauti sana na mambo ambayo tunayaona sasa hivi yanaendelea. Wokovu umekuwa ni wokovu ambao watu wanakiri kwa midomo yao, lakini kwa matendo na mienendo yao tofauti kabisa. Na wokovu umekuwa ni kama fashion, ni kama tu mtindo fulani ambao umetokea duniani, na fashion tunajua zinakuja alafu zinaondoka, alafu inakuja fashion nyingine mpya. Kwa hiyo wokovu nao sasa hivi imekuwa tu ni kama fashion, watu wanakiri katika midomo yao, lakini kwa matendo yao, kwa maisha yao, watu hawa ni watu ambao bado hawajatoka katika maisha ya gizani, hawajageuzwa na kuiacha giza. Bado watu hawa hawajaachana na nguvu za shetani za kumtumikia katika mambo mbalimbali. Na ni wokovu huo, wanaingia na kutoka, wanaimba kwaya, wengine ni waimbaji binafsi, lakini wanasema wameokolewa, wako kwenye wokovu. Ndugu zangu, wokovu ule ambao uliletwa hapo mwanzo na Bwana sio huo. Wokovu ule ambao muasisi wake ni Kristo sio huu. Mtu yeyote ambaye ameokolewa na Kristo, mtu huyo anageuzwa kutoka katika giza anaelekea nuru. Anageuzwa kutoka katika matendo ya shetani, na sasa mtu huyu anatenda yaliyo mapenzi ya Bwana. Amen. Huo ndio wokovu ulioko katika Biblia. Huo ndio wokovu ambao tunahubiriwa ndani ya neno, lakini sio wokovu ambao unahubiriwa sasa hivi. Si mahala pengi. Sasa hivi kuna manabii wengi wa uongo, hawahubiri maneno haya, hawawafundishi watu kwa habari ya msamaha wa dhambi, kwamba sisi wanadamu tumezaliwa katika hali ya kupungukiwa na utukufu wa Mungu, tumezaliwa katika dhambi, tumetengwa na Mungu. Lazima uhusiano wetu urejeshwe tena kwa kupata msamaha wa dhambi katika Kristo. Na tukipata msamaha wa dhambi katika Kristo, neema ya Mungu au rehema za Mungu au uwezo wa Mungu unaambatana na mtu huyo ambaye amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, na matendo yake na maisha yake na mwenendo wake unabadilika kabisa katika jina la Yesu. Mithali 28 mstari wa 13. Mithali sura ya 28 na mstari ule wa 13. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Rehema tunaipata pale ambapo tumetubu dhambi zetu na kuziacha, na kuziacha. Inapokuwa mtu anaendelea katika matendo yale yale, anaendelea katika tabia ile ile mbovu, katika matendo yale ya giza, katika nguvu zile za shetani, mtu huyu hawezi kupata rehema, hawezi kupata uwezo wa kushinda dhambi, hawezi kugeuzwa. Na ndio maana leo wako watu wengi ambao Wanasema wameokoka, lakini wanaendelea kufanya dhambi kama kawaida. Hawana uwezo wowote kabisa wa kushinda dhambi. Bado ni waongo kama kawaida, bado ni watukanaji kama kawaida, bado ni waasherati, ni wazinzi kama kawaida, kila aina ya uovu unaojua, lakini wanasema wameokoka. Wanaingia na kutoka. Hakuna rehema ambayo imekuja juu yao, hakuna neema, hakuna uwezo ambao unatakiwa kuthibitika unaokuja juu ya mtu huyo wa kumbadilisha kuwa mtoto wa Mungu. Angalia Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Yohana 1 na mstari ule wa 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo wale waliaminio jina lake. Kuna uwezo wa Mungu ambao mtu anapokuwa anamkiri Kristo ya kuwa ni Bwana na Mwokozi na kuja mbele zake kwa toba, akatubu dhambi zake kwa kumaanisha kuziacha na kugeuka kabisa kutoka katika matendo ya giza, na mtu huyu akaanza kumwelekea Mungu. Upo uwezo unaotoka kwa Mungu ambao unakuja juu ya huyo mtu, maana mtu huyu anapata rehema. Rehema hiyo inaambatana na uwezo wa Mungu wa kumfanya mtu huyu ageuke na kuziacha nguvu za giza, ageuke na kumwelekea Mungu na kuziacha kabisa nguvu za shetani. Ndio maana ni muhimu ukajikagua, wewe ambaye unasema umeokoka, ukajikagua kwamba wewe ni mtu tu ambaye unakwenda kanisani, church goer, ni mtu ambaye ni mzuri sana kuhudhuria ibada, lakini hujaokoka. Wako wengi ambao kwa mfano, kwa sababu wazazi wao wameokoka na watoto hawa wanaambiwa waende kanisani pamoja na wazazi wao au waambatane na wazazi wao kwenda ibadani, na wao wanakwenda namna hiyo kwa sababu ya mazoea. Au ni watoto wa watumishi, baba yako ni mchungaji, baba yako ni askofu, kwa hiyo umezaliwa katika familia namna hiyo, na wewe umezaliwa umekuta wazazi wako wanapatana na wewe kwenda kanisani. Wazazi wako wakiokoka haimaanishi wewe umeokolewa. Tuko pamoja? Baba yako anaweza kuwa shemasi, baba yako anaweza kuwa mlokole mzuri, mtumishi mzuri sana, lakini wewe mtoto ukawa hujaokoka. Kwa nini? Kwa sababu ni juu yako wewe mwenyewe, juu yako wewe mwenyewe kujitambua kwamba ni mwenye dhambi na unatakiwa hivyo uende mbele za Mungu utubu dhambi zako na kuziacha, kwa kumaanisha, ili uweze kupewa rehema. Utakapopata hiyo rehema, kwa sababu umeziacha dhambi zako, Mungu analeta rehema kwa sababu anajua mwanadamu mwenyewe kwa maisha yake hawezi kuzishinda dhambi. Rehema na neema ya Mungu inamwezesha mtu huyu kugeuka na kuziacha nguvu za shetani na kuacha matendo maovu. Amen. Hilo ni la msingi sana mtu akatambua hilo. Kwa sababu gani? Yesu alipokuja alileta wokovu, alikuja kutuokoa, na hata jina lake lina maana yeye atakayeokoa watu na dhambi zao. Jina Yesu, Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 21. Neno Yesu au jina Yesu lina maana yeye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Mathayo 1:21. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Na dhambi zao.
Wokovu ni habari njema ya kusamehewa dhambi zetu. Amen. Tio. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 4. Wagalatia sura ya kwanza mstari ule wa 3 mpaka mstari wa 4. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alikuja atuokoe na dunia hii mbovu katika viwango vya Mungu, katika viwango vya Mungu na ufahamu wake Mungu. Hii dunia hii tunayokaa sasa hivi, hii dunia ni mbovu, imejaa udhalimu, imejaa uovu, imejaa watenda dhambi, imejaa watu wasiomjua Mungu, imejaa watu walio kinyume na Injili. Sivyo hivyo Mungu alivyokusudia tangu mwanzo. Ndio maana inaitwa ni dunia iliyo mbovu, dunia ya watu ambao hawamjui Mungu wala hawamtii Mungu. Sasa Yesu akatumwa aje atuokoe, kwa sababu dunia hii itakwenda kuingia kwenye hukumu. Kuna adhabu mbaya ya moto milele ambayo inaikabili dunia hii pamoja na watu wanaoikaa. Kwa hiyo Yesu akaja duniani ili wale watakaotii, wale watakaokuwa tayari, wale watakaokuwa tayari kutubu dhambi zao wapate msamaha, au watapata wokovu, hao wataokolewa. Ndio maana maandiko yanasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii ambao Mungu ametuletea, tusije tukaangamia pamoja na dunia, tusije tukaangamia katika uovu huu. Bwana atusaidie. Amen. Tito sura ya pili, kitabu cha Tito, kitabu cha Tito sura ya pili mstari wa 12 mpaka 13. Kitabu cha Tito sura ile ya pili mstari wa 12 mpaka 13. Tuanzie mstari wa 11, samahani. Tuanzie mstari wa 11. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Haleluya. Kwa hiyo neema ya Mungu imefunuliwa, imefunuliwa, ambayo inatufundisha sisi kukataa ubaya, kukataa ubaya na tamaa za kidunia, ili tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, sio ujao. Tunaokolewa katika ulimwengu huu ulioko sasa, huu ulimwengu mbovu. Na hiyo neema ya Mungu, uwezo wa Mungu, msaada wa Mungu ukija juu yako wewe uliyeamini, ambaye umetubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha, neema hiyo ya Mungu inakufundisha kukataa ubaya. Mambo mabaya utayakataa hata kama bado hujajifunza katika Biblia, na wakati mwingine utakuwa hujui hata andiko katika Biblia, lakini ndani ya nafsi yako utashuhudiwa kwamba jambo hili halinipasi mimi mtu niliyeokoka. Iko neema ya Mungu inayotufundisha. Amen. Na kukataa tamaa za dunia tupate kuishi maisha yanayompendeza Mungu sasa wakati hapa duniani. Na pale katika Tito sura ya 2 mstari wa 14, Biblia inasema kwamba ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Kwa hiyo Yesu huwa anatukomboa tunapookolewa, tunakombolewa na maasi yote. Mtu aliyeokolewa, mtu aliyekombolewa, ambaye neema ya Mungu iko juu yake, amepata rehema mbele za Mungu, amegeuzwa kutoka katika matendo ya giza, anamwelekea Mungu akitenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Mtu huyu anaokolewa kutoka katika maasi yote. Hawezi kuendelea kuishi katika maisha ya uasi, hawezi kuendelea kuishi katika maisha ya dhambi, ndio maana yake. Lakini sisi leo ni mashahidi, tunauona wokovu unaoendelea sasa hivi. Ndugu zangu, tuwe makini, tuwe makini sana. Watu wanasema wameokoka, wanatenda dhambi. Watu wameokoka, ndicho kinachoendelea sasa hivi. Watu wameokoka wanakunywa pombe kama kawaida, kama kawaida, wala hawana wasiwasi, wala hawana woga. Wameokoka bado ni wazinzi, bado ni waasherati. Ndugu zangu, hakuna wokovu wa namna hiyo, hakuna wokovu wa namna hiyo. Yesu hakutuletea wokovu wa aina hiyo. Kanisa lazima tujue wokovu maana yake nini. Hichi kinachoendelea sasa hivi, hii ni jambo la hatari sana. Wokovu na maisha ya wokovu hayana tofauti kabisa na maisha yale ambayo tunasema ya watu walio wa mataifa. Luka 19 mstari wa 10. Luka 19 mstari ule wa 10. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Alikuja kutuokoa. Paulo mtume mwenyewe anashuhudia jinsi ambavyo ni hakika, tena ni neno la kuaminiwa kwamba Yesu Kristo alikuja kuokoa watu wenye dhambi, na anasema mmojawapo ni yeye mwenyewe ambaye ameokolewa namna hiyo. Alikuwa ni mwenye dhambi, alikuwa anaishi maisha ya uasi, maisha ya kuwakamata wanafunzi wa Yesu na kuwapiga na kuwaua na kuwaburuta na kuwatia magerezani namna hiyo, kwake ilikuwa ni kitu cha kawaida. Lakini baada ya kuokoka anao ushuhuda yeye mwenyewe, na ndivyo inavyopaswa kwamba mtu ambaye kweli ametubu dhambi zake, amesamehewa dhambi zake, amepata rehema, amepata neema, yeye mwenyewe atatambua jinsi ambavyo amepata hiyo neema na rehema, na ya kuwa ameokolewa, amesamehewa dhambi, maisha yake yako tofauti kabisa. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15. Ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Anajishuhudia Mtume Paulo kwamba wa kwanza kuokoka ni yeye, kwa sababu alikuwa anaishi maisha hayo ya dhambi, ameokoka. Tofauti na jinsi ilivyo leo, watu wamesema wameokoka, wanaendelea kutenda dhambi. Nasema hivi, wewe unajidanganya, hakuna wokovu wa namna hiyo. Hakuna wokovu wa namna hiyo. Anajishuhudia hapa jinsi alivyokuwa mwanzo. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka 13. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12 Mpaka mstari wa 13. Huyu ni Paulo mtume anasema, nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu akaniweka katika utumishi wake, ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nalipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga, kwa kutokuwa na imani, kwa kutokumjua Mungu. Hapo kwanza nalikuwa mlevi, hapo kwanza nalikuwa mzinzi, hapo kwanza nalikuwa mchawi, hapo kwanza nalikuwa mshirikina, hapo kwanza nalikuwa mgomvi. Mtu atakuwa na ushuhuda. Umeokolewa, utakuwa na ushuhuda, kwa sababu unapotubu dhambi na kuziacha unapata rehema, unapata uwezo wa kushinda dhambi, uwezo wa kugeuka na kuyaacha maisha yale ya mwanzo ya dhambi, maisha ya uasi, maisha ya uovu. Lakini sasa katika Kristo Yesu umemwelekea Mungu, unatenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Huo ndio wokovu ulio katika Biblia. Huo ndio wokovu ambao Yesu aliuleta, sio vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi. Na ndio maana watu hawana nguvu za Mungu. Ndio maana watu wanasumbuliwa na nguvu za giza, wanateseka. Kwa nini? Wanaishi wokovu ambao hauko kwenye Biblia. Ni wokovu ambao umetungwa, umekuja katika siku za karibuni na umeaminishwa. Watu wameaminishwa namna hiyo kwamba ameokoka wakati bado ni mtenda dhambi. Ndugu yangu, asikudanganye mtu. Asikudanganye mtu yeyote, nakwambia. Huwezi kuwa umeokolewa bado wewe ni mtukanaji. Huwezi kuwa umeokolewa wewe bado ni jeuri, wewe bado ni kiburi. Hakuna wokovu namna hiyo. Mtume Paulo anasema hapo mwanzo nalikuwa mtukanaji, hapo mwanzo nalikuwa jeuri, hapo mwanzo, hapo mwanzo. Ndivyo inavyokuwa. Sio maisha ya mtu ambaye sasa yuko ndani ya imani. Angalia maandiko zaidi. Kitabu cha Tito sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 5. Kitabu cha Tito sura ile ya 3 mstari wa 3 mpaka mstari wa 5. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa tuna akili. Sikiza ushuhuda huo. Hapo zamani, mtu aliyeokoka lazima awe na hapo zamani. Lazima. Kama huna hapo zamani, ujue wewe unafuata mkumbo, bado hujapata neema, bado hujapata rehema, bado hujapata muujiza wa wokovu. Wokovu ni muujiza, maana kuna nguvu ya Mungu inaingia ndani yako, na hiyo nguvu ya Mungu inakugeuza. Unageuka kutoka katika matendo ya giza, kutoka katika kumtumikia shetani, unageuka, unamwelekea Mungu, unaanza kuyafanya mapenzi ya Mungu, si kwa nguvu, si kwa nguvu zako, si kwa uwezo wako, lakini kwa Roho wa Mungu. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa tuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukizana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni ushuhuda ambao mtu yeyote anayesema amekutana na Yesu katika maisha yake na amemuokoa, lazima atakuwa na hapo zamani. Hapo zamani mimi nalikuwa mwizi. Hapo zamani mimi nalikuwa tapeli. Hapo zamani mimi nalikuwa mwongo. Lakini kwa rehema zake Mungu, Yesu Kristo ameniokoa. Na sasa sivyo nilivyo, nimekuwa kiumbe kipya kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Sasa watu Wanafikiri kwamba akienda akikanyaga mafuta ameokoka. Mimi nimeokoka, nilienda kukanyaga mafuta. Mimi nimeokoka, yale maji. Hata sasa hivi ukaenda nyumbani nitakuonyesha zile chupa za mafuta, yale maji ninayo. Ndugu zangu, kuokoka si kula wala kunywa. Kuokoka ni muujiza ambao unatokea katika maisha ya mtu aliyemwamini Kristo na kutubu dhambi zake na kuziacha, na mtu huyu akapata rehema. Baada ya kupata rehema, unageuzwa kabisa, unakuwa mtu mwingine, umezaliwa mara ya pili. Ndani yako yuko Roho wa Mungu ambaye anakuongoza sasa katika yaliyo mema na yaliyo maovu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Huo ndio wokovu. Ndio maana sitishiki na watu ambao wanaona kwamba wamekuwa wengi, wamejaa. Oh, watu wale, yani kanisa lile lina watu wengi wengi wengi. Tujiulize, watu hao wameokoka? Watu hao wametubu dhambi zao na kuziacha? Watu hao wamepata rehema? Watu hawa zamani walikuwa waovu, sasa wamekuwa watu wema. Tunaelewa? Tunafahamu? Wokovu sio kupona magonjwa. Oh, mimi nimeokoka, nilikuwa ninaumwa, nilipokwenda kuombewa, sasa hivi nimekuwa mzima kabisa, yani matatizo yangu yote yameisha, nimeokoka, haleluya. Kupona magonjwa sio kuokoka. Kuokoka ni kusamehewa dhambi. Kuokoka ni kusamehewa dhambi. Kuokoka ni kusamehewa dhambi. Amen. Na kupewa uwezo wa kushinda dhambi. Mtu yule ambaye alikuwa ni mlevi na alikuwa analewa chakari, leo anapita katika vilabu vile vile, anakutana na watu wale wale, wala ndani yake hasikii tena kunywa pombe. Kiu ya pombe Bwana ameiondoa kabisa. Damu ya Yesu imesafisha. Damu ya Yesu imesafisha. Mtu huyu amezaliwa mara ya pili kwa Roho. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Aliyezaliwa katika roho, matendo ya mwili yanakuwa mbali naye kabisa, wala hatumikishwi tena katika matendo yaliyo ya uovu. Mtu huyu anakuwa ameokolewa, sasa anaweza kuyatii na kuyafanya mapenzi ya Mungu. Amri za Mungu kwake haziwi mzito. Ukiokoka, mambo ya Mungu kwako hayawi mazito, sio ya kulazimisha, sio kulazimisha. Maombi haiwi kulazimisha, kuja ibada haiwi kulazimisha. Mtu huyu amezaliwa katika roho, roho na rehema alizozipata zinamwezesha kufanya mambo hayo kwa namna iliyo rahisi sana katika jina la Yesu. Na tena unafurahia sasa kwamba umezaliwa mara ya pili, umepewa uwezo kushinda dhambi, umesamehewa dhambi, umeacha dhambi, umengeukia Mungu. Maisha hayo unayafurahia hata kama watu wengine wanakuja, yani wewe umeacha pombe, yani wewe siku hizi umebadilika sana. Sema Yesu ameniokoa, ninafurahia maisha hayo mapya, ninafurahisha maisha mapya katika jina la Yesu. Huo ndio wokovu. Maana hapo zamani tulikuwa tuna akili, tunakunywa pombe. Hapo zamani tulikuwa tuna akili, tunafanya uzinzi na uasherati. Hapo zamani tulikuwa tuna akili, tunavuta sigara. Hapo zamani tulikuwa tuna akili, tulikuwa tunaiba, tulikuwa waongo. Sasa wewe umeokoka, eti bado ni mwizi, bado ni mwongo, mpaka unasutwa kanisani. Unasutwa kanisani. Wewe dada, wewe kwa nini wewe ni mwongo? Yaani masengenyo yamejaa. Jihoji vizuri. Mtu aliyeokoka amepata rehema, amepata uwezo. Ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa mapya katika jina la Yesu. Amen. Maana mtu akiwa ndani ya Kristo, mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yanafanya nini? Ya kale yanafanya nini? Yanapita, sasa yanakuwa mapya. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 15, sura ya 5. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Hata imekuwa, hebu tusome wote kwa sauti huo mstari Na kwenye Biblia yako uwekee alama. Tunasoma wote kwa pamoja nyuma yangu. Tuseme wote, hata imekuwa, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tazama yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipookoka, Mungu alifanya upya ndani yangu mpaka mke wangu yani hakunielewa, akawa nielewi, maana ananijua nilivyokuwa, nilikuwa mtu namna gani, na sasa nimekutana na Yesu, nikatubu dhambi zangu, nikamwambia Yesu niokoe, nikapata rehema. Mungu akanirehemu, akanisamehe. Uwezo wa Mungu kwa muujiza ukawa umeingia ndani yangu. Nilipiga U-turn. Unajua U-turn? U-turn ulikuwa unakwenda huku, unakutana na Yesu anakugeuza, unaanza kurudi kule ulikokuwa unakwenda, unaanza kurudi kule ulikotoka. U-turn. Maisha yangu yalibadilika kabisa. Muulizeni, huyu alikuwa ni mtu wa kunifuatilia polisi wakati wote. Mpaka nakumbuka safari moja anakuja polisi, alikuwa na ujauzito mkubwa, sijui sikumbuki hata alikuwa ni mimba ya nani. Polisi ananiletea vyakula, niko ndani wakati huo kuja. Nilikuwa ni mtu wa namna hiyo, na kwangu nilikuwa nina enjoy. Yani siku moja polisi wakaniambia hivi, umhurumie mkeo, unamsumbua mjamzito namna hii, anakuja hapa, kwa nini uachi? Maana walikuwa wanakutana na mimi sio mara moja, sio mara mbili. Kwa nini uache haya mambo? Nikamwambia nitaacha tu, nitaacha tu, nyinyi mniachie nirudi nyumbani, nitaacha. Lakini haikuwa kweli, ilikuwa ni roho ile. Ile ilikuwa ni roho. Huwezi kuacha dhambi kwa nguvu zako, lakini siku ukikutana na Yesu ukatubu dhambi zako ukaziacha, ukapata rehema, utajua ya kuwa umeokoka. Wala uhitaji mtu akueleze, wewe mwenyewe utajua umeokoka. Mimi nilijua kwamba nimeokolewa, na watu waliokuwa wananijua wakasema huyu jamaa ni mwongo, tapeli huyu, anadanganya watu, tunampa miezi mitatu huyu atarudi tu huko kijiweni, tunamjua. Miezi mitatu imekuwa miaka, mwaka 91 mpaka leo, mpaka leo sijarudi nyuma, sijaonekana kule kwenye vijiwe vyao, hawajaniona. Ukiokoka utajua yale mambo ulikuwa unayafanya, mambo ya uovu, ziko dhambi ambazo ulikuwa unazienjoy unazifurahia, hizo ndizo zitakazokushuhudia kwamba wewe umebadilishwa, umepata rehema, umezaliwa mara ya pili kwa Roho. Wewe si yule wa zamani, wewe umekuwa kiumbe kipya katika Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Lakini wokovu gani tunauona leo makanisani? Na tatizo linatokana na wachungaji wengine ambao wao wenyewe hawajaokoka. Hivi unajua kwamba kuna wachungaji hawajaokoka na wanahubiri wokovu? Unafahamu hivyo? Wako watumishi wanahubiri wokovu wasioujua, wanaosoma kwenye Biblia kwamba kuna kuokoka, na wao wanachukua hivyo wanaenda kuwahubiria watu wengine, lakini yeye mwenyewe hajawahi kukutana na wokovu. Unapokaa mahali pa namna hiyo, huyo mchungaji mwache, huyo mchungaji ondoka, maana yeye mwenyewe ana roho. Wokovu ni roho, ni maisha halisi, ni roho wa Mungu ambaye yuko ndani ya mtu, anabadilisha maisha ya mtu. Na kama huna ushuhuda huu, leo usiondoke hapa bila kuokoka. Leo usiondoke hapa bila kuokoka. Maana Yesu Alikuja kuokoa ulimwengu, na yeyote yule amwendeaye Yesu, yeyote amwendeaye Yesu, anasema yeye hatamtupa nje kamwe. Kinachohitajika ni wewe kumaanisha Bwana, mimi maisha haya siyapendi, lakini mimi mwenyewe sina uwezo kuyaacha. Ninahitaji rehema zako Baba, kama jinsi ambavyo nimesikia kwa wengine. Nimesikia kwa Paulo mtume, alikuwa mtukanaji, alikuwa jeuri, akaacha. Napata shuhuda za watu wengine. Mimi nami Bwana niokoe, Yesu niokoe. Umeokoa wengine, leo niokoe, hii ni zamu yangu katika jina la Yesu. Sikiliza, mimi hakunihubiria mtu, lakini haya maisha ninayokuambia haya ya polisi, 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 ikafika mahali nikachukia, nikasema hivi, mimi ni mtu wa namna gani? Nikachukia mpaka mahali nilikuwa nafanya kazi, nikaacha kazi, nikatafuta kazi sehemu nyingine. Sasa nikasema haya ni maisha gani? Siku moja nikakutana na ujumbe ambao umeandikwa kwenye karatasi, tract. Tract moja ile. Kama hujui kufa, angalia makaburi. Nikasoma zile habari, yule mwandishi ameelezea jinsi ambavyo unaweza ukabadilishwa, iko nguvu ya Mungu inaweza kukubadilisha ukabadilika kabisa maisha yako. Ulikuwa ni mtu mwovu mwenye dhambi, ukitubu, fuatisha sala hii hapa kwa kumaanisha utaokoka. Ile karatasi nilikuwa natembea nayo mfukoni, nilikuwa naona ina ujumbe fulani muhimu sana kwa ajili yangu, sababu kile ambacho kinaelezwa pale ni kitu nilikuwa nakitafuta sasa, lakini sijui kwamba nitapataje. Kwa ile karatasi ikikaa mahali mimi, na nikirudi nyumbani nilikuwa na Biblia yangu nasoma. Siku moja nikiwa nimeenda kazini, nakumbuka sana, nikiwa ofisini kwangu, nikafunga mlango wa ofisi, nikashika ile karatasi. Nilikuwa sijui kuomba, lakini nakumbuka maneno niliongea. Nikamwambia Mungu, kama Mungu wewe upo na maneno yaliyoandikwa kwenye karatasi hii ni ya kweli, wewe Mungu unajua ni ya kweli. Sasa sitaki mambo ya kuhadithiwa, nataka nione kwangu mimi mwenyewe. Assignment hiyo nampa Mungu. Ikawa ni kazi nimempa Mungu. Kama Mungu upo na wewe Mungu kweli nimesoma unawarehemu watu, unawabadilisha watu waliokuwa wabaya wakawa wema. Sasa neno hili nataka nilione mimi. Umewahi kuomba maombi ya namna hiyo? Umewahi kumwambia Mungu hivyo? Mimi nilimwambia mwenyewe nikiwa ofisini. Kilichotokea baadaye nikaona karatasi hii mbona ina ujumbe mzuri hivi? Kama ningalipata hizi karatasi nyingi, mbona ningaliwagawia na watu wengine? Huu ujumbe ni mzuri sana. Nikaandika barua. Wale watu walikuwa wameweka address yao huku chini. Nikamwambia nimepata waraka wenu ambao mmeandika kwamba kama hujui kufa angalia makaburi. Waraka ule ni mzuri sana, nimeupenda. Na mimi mwenyewe nimeamua kuokoka. Lakini sasa naomba mnitumie kwa njia ya posta makaratasi mengine mengi ili huku niliko niweze kuwagawia watu. Wakati unafanya kazi airport, wale watumishi walipopata ile barua wakasoma, wakajua huyu amezaliwa mara ya pili. Na kama amezaliwa mara ya pili, anatamani kutumika na kusambaza huu ujumbe kwa watu wengine. Ngoja tumtafute huyu mtu. Wakati ulikuwa kuna hizi simu za mikononi hizi kwa hamna. Kwa hiyo kwa kutumia anwani ile ambayo nilikuwa nimeiandika pale kwenye barua yangu, wakaanza kunitafuta. Wakanitafuta ndani ya miezi kama miwili hivi. Siku moja nilikuwa na mgeni amekuja ofisini kwangu, anagonga mlango pale. Ametafuta kila mahali, amekwenda, ameelekezwa, ameelekezwa, ameelekezwa. Alafu mpaka akafika kwenye mlango wangu. Ilichukua kama miezi miwili hivi. Siku moja mgeni anapokea mgeni hivi, namfungulia pale, nikamkaribisha akaketi. Akajitambulisha kwamba mimi ni mtu wa Mungu, nimekuja kwako, wewe ndio Weston Mandoto. Nikamwambia ndio mimi hapa. Akasema unakumbuka uliwahi kutuandikia barua moja inayohusiana na ujumbe huu? Nikamwambia ninakumbuka sana. Nikamwambia basi mimi nimetumwa nije hapa kwako ili niweze kukusaidia zaidi. Ndio ukawa mwanzo. Yule mtu akaanza kunisaidia.
Akaanza kunifuatilia. Ni miaka mingi, mpaka leo ninamkumbuka jina lake. Ninamkumbuka. Si yuko wapi yule baba? Si yuko wapi? Maana aliondoka Tanzania akaenda Botswana, nikamfuatilia kule Botswana, nikamwambia amerudi kule Botswana sasa hivi yuko China. Hata juzi juzi hapo kuna mtu mmoja nimemuuliza, akaambia bado yuko China, lakini alinisaidia mwaka 91 mwezi wa 8 wa 9 9 hivi, mwishoni mwishoni mwaka ule aliposafiri yeye, nikapata mtu mwingine kunisaidia, yeye naye akawa ananisaidia namna hiyo. Nimesimama hivyo mpaka sasa. Mtu ukiokoka utakuwa na ushuhuda. Ukiokolewa utakuwa na ushuhuda. Maana neema ya Mungu na rehema zake zitathibitika ndani yako, na wanaokujua watajua huyu mtu ameokoka. Maana ndani yako utakuwa na Roho wa Mungu, na tena utakuwa unaongozwa na Roho wa Mungu katika maisha yako. Amen. Ni hivyo. Kwa hiyo wewe ndugu yetu ambaye unasema umeokoka, haya lazima yathibitike. Lazima kuwe na zamani yako, lazima kuwe na kale yako, alafu kuwe na mpya yako, alafu kuwe na sasa. Amen. Ndivyo, kwa sababu wokovu unahusiana na roho zetu kwanza, alafu mambo mengine katika mwili na mengine yanafuata baadaye. Lakini Mungu anachofanya, anashughulika na roho yako. Roho yako inapiga U-turn. Mungu anakusafisha, anakurehemu. Damu ya Yesu inakuosha katika ulimwengu wa roho. Kwa imani tunafanywa kuwa safi, tunaokolewa, tunamwelekea Mungu, tunatolewa katika maisha ya kale ya kumtumikia shetani katika giza, na sasa tunakuwa tumeokoka katika Kristo Yesu. Amen. Waraka wa kwanza Petro sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 9. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari ule wa 8 mpaka mstari ule wa 9. Naye mwampenda ijapokuwa mkumuona, ambaye ijapokuwa mumuoni sasa mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu. Ndivyo inavyokuwa. Ukiokolewa, ukibadilishwa, ukizaliwa mara ya pili, utampenda Yesu kwa namna sio kwa kawaida, ijapokuwa tukumuona. Na tena tunafurahi sana katika yeye. Mstari ule wa 9. Katika kuupokea mwisho wa imani yenu, yani wokovu wa roho zenu. Haleluya. Wokovu wa roho zenu. Sikiliza, nje mtu atakuona kama kawaida. Ukiokoka utabaki kama ulivyo. Hivyo hivyo ulivyo. Hakuna kitakachoongezeka kwa nje katika mwili, kwa sababu tunaokoka katika roho. Amen. Tunasamehewa katika roho, tunaoshwa katika roho, tunasafishwa katika roho, tunapata rehema rohoni, tunapokea wokovu kwanza rohoni. Utajikagua katika mambo mengine yote, utajiona uko kawaida, lakini roho ikibadilishwa mambo mengi yanabadilika. Lakini sio hilo tu. Biblia inazungumza kwa habari ya watu ambao hawajaokoka. Watu ambao hawajaokoka wanatajwa kwamba ni watu wasiomjua Mungu. Watu wasiomjua Mungu. Watu ambao hawajaokoka wanatajwa kwamba ni watu ambao hawaitii Injili. Watu wasiomjua Mungu na watu wasioitii Injili, mwisho wao ni mbaya. Kuna kuitazamia hukumu ya kutisha, maangamizi ya moto wa milele kwa watu wote ambao hawajaokolewa, hawajatubu dhambi zao kwa kumaanisha, wakapata rehema ya Mungu, wakapata neema, wakazaliwa mara ya pili kwa Roho. Watu wa namna hiyo wote wanahesabiwa ni watu wasiomjua Mungu, na tena ni watu wasioitii Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna kutengwa na Mungu na kuitazamia adhabu ya maangamizi. Wathesalonike wa pili sura ya kwanza. Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 9. Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 9. Katika mwali wa moto, huku akiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu. Kuna kisasi kwa wao wasiomjua Mungu na wao wasioitii Injili ya Bwana wetu Yesu, watakaoadhibiwa kwa maangamizi ya milele, yani moto wa milele, maangamizi ya milele, kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake. Ndio maana wokovu ni lazima. Amen. Wokovu ni lazima. Kama unataka kukwepa usije ukaingie kwenye maangamizi ya milele na kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake milele, basi ujue saa ya wokovu ni sasa, siku iliyokubalika ni leo. Amen. Na mtu mmoja akamuuliza Yesu kwamba Yesu, wewe ulikuja kuokoa ulimwengu, umeleta habari njema. Je, duniani watu wanaookolewa ni wachache? Pamoja na taarifa zote hizi na habari hizi ambazo zinahubiriwa ulimwenguni kote, watu wanaookolewa basi ni wangapi? Maana huenda watu hao watakuwa ni wengi sana, kama jinsi ambavyo ungedhani kwamba mtu akisikia neno kama hili angeokoka, lakini bado wako watu ambao hawataokolewa. Wana mioyo migumu, wana shingo ngumu, hawataokoka hata watakapoingia katika maangamizi haya na kutengwa na Mungu milele. Luka sura ya 13. Luka 13 mstari wa 23 mpaka 24. Luka 13 mstari wa 23 mpaka 24. Mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache? Kama watu ambao wasiomjua Mungu, watu wasioitii Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, wataadhibiwa kwa maangamizi ya milele na kutengwa na uso wa Bwana milele. Je, sasa watu wanaookoka sasa? Akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Pamoja na taarifa hizi, pamoja na kweli hii ya Mungu ambayo anatufundisha na kutujulisha, pamoja na tahadhari ambayo tunaipata kwamba kuna kuitazamia hukumu ya Mungu ya kutisha na maangamizi ya milele na kutengwa na uso wa Bwana milele, bado watu watakaookolewa ni wachache sana. Mathayo sura ya 7. Sijui wewe utakuwa wapi, ni sijui, utaamua mwenyewe. Mathayo sura 7 mstari wa 13 mpaka 14. Mathayo 7 mstari wa 13 mpaka 14. Yesu akasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Yesu anajibu lile swali, je, watakaookolewa ni wachache? Wanaoiona njia hiyo ni wangapi? Wangapi njia ya uzimani? Wachache, wachache, wachache. Kwa nini? Wasiomjua Mungu na wasioitii Injili ya Bwana Yesu, hao ni wengi sana sana. Hawamjui Mungu wala waitii Injili, hao ni wengi mno. Na mstari unaofuata pale katika Mathayo 7 mstari wa 15, jihadharini na manabii wa uongo Watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali, manabii wa uongo, watumishi wa Mungu waongo, ambao wao wenyewe hawajaokoka, wao wenyewe hawahubirii watu njia ya haki, njia ya kweli, hawawaelezi watu njia ya wokovu, hawawajulishi watu njia ya wokovu. Ukienda kwao anakuambia unahitaji maombi, takuombea, utafanikiwa sana, biashara zako zitafanikiwa sana, maisha yako yatakuwa mazuri sana, utapata fedha, utapata hiki. Hawaelezi watu njia ya wokovu kwamba inawapasa kutubu dhambi zao, kwa kumaanisha kuziacha, wapate msamaha wa dhambi, wapate msamaha wa dhambi, wapate rehema, wapate neema mbele za Mungu, majina yao yaandikwe katika kitabu cha uzima, wamkiri Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wao, wapate rehema. Hawafundisha habari za rehema za Mungu. Wao kila siku ni habari za mafuta, maana ni wanafanya biashara waweze kuuza mafuta mengi, wanafanya biashara waweze kuuza maji mengi, wanafanya biashara waweze kupata pesa nyingi za watu ambao wanawaona kwa pesa na kuombea kwa pesa. Hilo ndilo ambalo wanalifanya manabii wa uongo ambao wanatafuta faida za kwao wenyewe. Leo watumishi wa Mungu wanaohubiri habari za wokovu ulio wa kweli ni wachache sana, kwa sababu kuna gharama ya kumhubiri Yesu wa kweli. Unapohubiri habari za Yesu wa kweli, habari ya watu kutubu dhambi zao ili wabadilishe maisha yao, watu hawapendezwi na habari hizo. Watu wanataka habari za kufanikiwa kwao, habari za kustawi kwao, wanataka kusikia habari hizo, lakini si habari ya mtu kwamba atubu dhambi zake aweze kuziacha. Mtumishi wa namna hiyo huwa hapendwi, na huwezi kukuta mahali hapo watu wamefurika, wamejaa, wanasikiliza habari hizo. Ndio maana sishangae nikiona mahali hapa kila siku nasema walete watu, tuwalete watu, tuwalike watu, lakini wewe ni shahidi, wewe ni shahidi. Mahali hapa watakaa watu wale ambao Mungu amewakusudia tu wapate uzima wa milele, wapate uzima wa milele. Ukiona unafurahia kuwepo mahali hapa, Mungu amekukusudia uzima wa milele. Hauko mbali na uzima wa milele. Umekusudiwa uzima katika jina la Yesu. Amen. Sio rahisi. Sio rahisi. Unataka kutengeneza pesa, alafu unawaambia watu kwamba ni wenye dhambi, watubu dhambi zao, wapate rehema, waache maovu yao. Sio rahisi. Watu wengi watakuacha. Utakosa sadaka za watu wengi, utakosa matoleo ya watu wengi. Lazima awe ni mtu ambaye kwa hakika huyo ameitwa na Bwana, mtu huyo ameitwa na Mungu mwenyewe, kama Paulo jinsi ambavyo aliitwa, ili awageuze watu waache giza, awageuze watu waziache na nguvu za shetani, wamwelekee Mungu bila kujali unapata nini, unakosa nini, katika jina la Yesu. Amen. Kwa sababu hiyo, wakati huu tulio nao, ndugu zangu, wokovu huu tulio nao sasa hivi ni wa fashion, ni mtindo fulani ulio mpya ambao umekuja duniani, na watu wanasema wameokolewa kwa sababu tu ya mambo yao ambayo wanayafanya. Wengine wanasema ukibatizwa umeokoka. Kwa sababu hiyo watu wanaenda kubatizwa ili ahesabiwe kwamba ameokoka. Sio kweli. Sio kweli. Kuokoka ni habari inayohusu msamaha wa dhambi katika Kristo Yesu. Amen. Ndio. Lakini sio hilo tu. Wokovu ni wa mtu binafsi. Wokovu hauwi wa familia. Wokovu hauwi wa mke na mume. Wokovu hauwi wa baba na watoto. Kila mtu atalibeba furushi lake mwenyewe. Kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Wokovu ni wa mtu mmoja. Ni mtu mmoja ameacha dhambi, basi yeye mwenyewe jina lake ndilo ambalo litaandikwa katika kitabu cha uzima. Ni mtu mmoja amempokea Yesu, yeye mwenyewe jina lake ndilo hilo ambalo litakuwa linajulikana kwamba huyo ameokoka. Isipokuwa wewe uliokoka unayo ahadi kwamba ukiomba kwa ajili ya ndugu zako, Mungu ameahidi ya kuwa atakuokoa wewe pamoja na nyumba yako yote. Hiyo nyumba yako wao nao mmoja mmoja, yeye mwenyewe binafsi anatakiwa amkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi. Amen. Warumi sura 10 mstari wa 9 mpaka wa 10. Warumi sura ya 10 mstari wa 9 mpaka wa 10. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Ndio maana unakiri kwa kinywa chako wewe mwenyewe ili upate wokovu binafsi wewe mwenyewe. Tuko pamoja? Zaburi 25 mstari wa 5. Zaburi ya 25 mstari ule wa 5. Huyu ni Daudi. Uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu. Ilikuwa ni wokovu wake Daudi, wokovu wake, na kungoja wewe mchana kutwa. Wokovu ni wa mtu binafsi. Zaburi 35 mstari wa 3. Zaburi 35 mstari wa 3. Utoe na mkuki wapinge wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu mimi ni wokovu wako. Uiambie nafsi yangu, ni nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Kwa hiyo ni nafsi ya mtu mmoja mmoja. Hakuna wokovu wa familia. Ndio maandiko mahali pengine yanasema kwamba watakuwako watu wawili, Yesu atakapokuja mmoja atwaliwa, mwingine anaachwa. Ni mume na mke wamelala kwenye kitanda kimoja, Yesu anakuja kulinyakua kanisa. Huyu mmoja ambaye alikuwa ameokoka anayatenda leo mapenzi ya Mungu, huyo anatwaliwa, mwenzake anaachwa, kwa sababu wokovu ni wa mtu mmoja binafsi. Angalia Mathayo 24 mstari wa 38 mpaka 42. Mathayo 24 mstari wa 38 mpaka 42. Kwa kuwa kama vile siku zile zilikuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wokovu ni wa mtu binafsi. Wewe tie bidii wewe mwenyewe binafsi. Usimwangalie aliye kushoto kwako, usimwangalie kuume kwako, usisikilize maneno ya watu walioshindwa. Maana wako watu waliokoka wakashindwa, sasa wanakuwa sababu ya kuwashawishi wengine nao washindwe. Unafikiri kuokoka ni rahisi? Tuulize sisi. Sisi tuliokoka bwana. Tena uko kanisa gani? Eklesia. Mimi nilikuwepo pale. Niulize. Nimeshindwa. Utaweza wewe? Utaweza wewe? Mwambie umeshindwa wewe, mimi bado neema ya Bwana ingaliko juu yangu. Neema ya Bwana inaniwezesha. Neema ya Bwana ninasonga mbele kwa neema yake Kristo, katika jina la Yesu. Tembea na wenye hekima na wewe utapata nini? Hekima. Chuma hunoa chuma. Usitembee na watu walioshindwa. Usiwe karibu na watu ambao wameshindwa.
Utakuta watu wengine marafiki zao ni wale watu ambao wameshindwa wokovu. Ile ni roho atakuambukiza. Nimeshaona mimi. Hasa inapokuja kesi za mume na mke. Mume na mke. Ukiona mmoja ameacha imani, huyu mwingine yani rehema za Mungu sio za kiasi gani ambazo zitamfanya aendelee kubaki kwenye imani. Mara nyingi akianza mmoja akidondoka, yani atamshika shati na yule aliyebakia aanguke naye. Aanguke naye. Kwa nini? Anahukumiwa. Unajua mmoja akirudi nyuma afu mwingine akibaki kwenye imani, huyu aliyeko kwenye imani kila siku atakuwa na mkera aliyoacha imani. Sawa eh? Itakuwa ni kero. Yani baba fulani, yani umerudi nyuma kabisa. Eh? Angalia jinsi ambavyo ukuwa hivi mwanzo. Alafu kule kanisani leo tumefundishwa somo tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, alafu unaanza kumsimulia. Roho inamuuma. Anatamani akutandike makofi. Wewe mwache tu. Alafu siku inafuata, naomba nauli ya kwenda kanisani, sina nauli. Utajua mwenyewe utaendaje huko. Nauli sina. Kwani uko kanisani ampewe nauli? Wewe tulikuwa tunasali wote pale, tulikuwa tunapewa nauli. Utajua mwenyewe. Huyo Yesu wako hakusaidii. Tayari. Siku si nyingi utakuta yule aliyekuwa amesimama yeye naye amedondoshwa. Wokovu ni wa mtu binafsi. Wokovu ni wa mtu binafsi. Na inahitaji uwe kichaa. Inahitaji uwe kichaa. Kinyume cha hapo ni rahisi sana kwenda na maji, ndugu zangu. Ni rahisi sana kwenda na maji. Kuacha imani ni kitu rahisi sana kuliko unafikiria. Rahisi sana. Sana, sio kidogo. Warumi 14 mstari wa 12. Warumi 14:12. Basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Hakuna kutoa habari za mumeo wala habari za mkeo. Wewe muombee. Haina maana tusiombeane. Tuombeane. Amen. Useme kwamba kila mtu atatoa habari zake mwenyewe bwana, mimi hainihusu. Endelee kuombea ambao hujaokoka, ndugu zako ambao hawajaokoka waendelee kuombea, mkeo, mumeo ambaye hajaokoka endelee kumwombea, kwa sababu sisi tulioko katika imani tuna sehemu kubwa sana ya kuwasimamisha wao ambao wanalegalega. Tena maandiko yanatuhimiza tuweze kuwarejeza na wengine. Amen. Ambao umeacha imani. Hata sasa hivi ndugu yako aliacha imani, mrejeze. Usiseme kwamba atatoa habari zake mwenyewe, bado mrejeze. Yamkini kwa neema ya Mungu unaweza kumpata ndugu huyo katika jina la Yesu. Wagalatia 6 mstari wa 5. Wagalatia sura 6 mstari wa 5. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Lakini sio hilo tu. Wokovu ni sasa. Wokovu ni sasa, sio jana. Kuna watu wengine, unajua mimi nimefanya sana kazi ya Mungu. Mungu anajua nimefanya mambo mengi sana. Nimeshuhudia watu wengi sana. Nimewafuatilia watu wengi sana. Ni kweli umefanya hayo. Lakini wokovu ni sasa, sio jana. Sio kama unajua. Yaani Yesu akija sasa, anaangalia sasa, wakati huu, leo, dakika hii, nani yuko kwenye imani? Tunaelewa? Ndio maana anasema hivi, je, mwana wa Adamu atakapokuja duniani ataikuta imani? Ataiona imani? Wakati huo atakapokuja sana, dakika hiyo atakayokuja, atakukuta kwenye imani. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao wameokoka, lakini watakutwa wanacheza cheza katika dhambi, wanajifurahisha katika dhambi, alafu Ngoja tu nifanye dhambi alafu nitatubu baadaye nitatubu alafu nitarudi tena kwenye imani. Kuna watu watakutwa katika hali hiyo. Wokovu ni sasa, ni dakika ile atakapokuja yeye yule ambaye yuko kwenye imani, huyo ndiye ameokoka. Kwa hiyo wokovu unapokuwa ni sasa, maana ni kwamba kuna watu wakati huo wameacha wokovu pembeni kama vile vazi. Kuna watu huwa wanauacha wokovu pembeni alafu wanaurudia baadaye. Anauacha kwanza wokovu atarudia baadaye. Anasema, yani kwa sababu nimeokoka unanichokoza, eh? Unanichokoza sababu unajua nimeokoka sija kufanya kitu. Sasa nasema hivi, wokovu na uweka pembeni utanitambua. Na uweka wokovu pembeni na kushughulikia, alafu utaelewa mimi ni nani. Wewe wakati umeweka wokovu pembeni, Yesu anakuja. Unaelewa? Umeweka wokovu pembeni dakika tu, Yesu anakuja. Wokovu ni sasa, sio jana, sio juzi. Kwa hiyo wakati wa watu wanapoitwa sasa, unatakiwa uwe makini sana, ujihakikishe umefanya nini? Umeokoka. Amen. Angalia Wakorintho wa pili sura ya 6 na mstari wa pili. Wakorintho wa pili sura ya 6 na mstari wa pili. Kwa maana anasema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Wokovu hau historia. Wokovu ni sasa, leo. Umeokoka leo, au ulikuwa na wokovu jana, leo umeuacha wapi? Mshike mkono jirani yake muulize, umeokoka sasa? Sasa hivi tunapoongea hivi, umeokoka wewe? Luka 18 mstari wa 8. Luka 18 na mstari ule wa 8. Nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Atakapokuja Yesu ghafla, pap, atakukuta uko kwenye imani? Atakukuta umeshikilia wokovu? Au wewe ni miongoni mwa watu ambao wanauweka wokovu kwanza pembeni, wanaenda kufanya mambo mengine? Luka 19 mstari wa 8 mpaka wa 9. Luka 19 mstari wa 8 mpaka wa 9. Hapa tunaweza kuona Zakayo. Zakayo na Yesu hapa. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Leo, leo, wakati huu Zakayo anapokiri kwamba yuko tayari kufanya matengenezo, anawarudishia watu waliodhulumu mali zao. Sasa leo wokovu umeingia nyumbani humu. Wokovu ni sasa. Amen. Hakuna wokovu wa kihistoria. Lakini sio hilo tu. Wokovu ni safari. Ni safari ambayo inaanza unapokuwa umekata shauri kuokoka mpaka utakapofika mwisho, unaendelea kusafiri katika safari ya wokovu. Haleluya. Ni safari. Wokovu ni safari. Unaokoka halafu unaanza kutembea. Unaanza kutembea katika safari ya kuendea mwisho wa wokovu wako ambao bado hujulikani ni wapi. Mwisho wa wokovu unaweza kuwa ni kifo chako kitakapokuja, unakuwa umefikia mwisho, na itategemea sana huo mwisho, kama umefika mwisho na wokovu au umefika mwisho bila wokovu. Mwisho wa safari hiyo inaweza kuwa ni wakati wa kuja kwake Kristo kulinyakua kanisa. Wakati huo bado unatakiwa uwe kwenye wokovu, ndio unakuwa mwisho wa wokovu wako, umefikia mwisho kwa ushindi.
Mwisho unatakiwa kuwa mwisho mwema. Amen. Ndio, uwe ni mwisho ulio mwema. Waebrania sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 14. Waebrania sura ile ya 3 mstari wa 13 mpaka mstari wa 14. Lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Ni mpaka mwisho. Tunaanza na wokovu, tunaanza nao, tunafika nao mwishoni. Amen. Mathayo 10:22. Mathayo sura ya 10 mstari wa 22. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote. Hapo Yesu anaambia wanafunzi wake ambao wameokoka, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Hii ni safari ambayo unatakiwa uende ukivumilia, maana kuna majaribu mbalimbali, kuna mambo mengi ambayo tutakutana nayo. Hii ni safari ambayo tutapita kwenye mabonde, vilima, miteremko na kila aina ya adha. Mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atafanya nini? Atafanya nini? Wengi wanashindwa kuvumilia, wanaishia njiani. Kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli walioanza safari wengi sana kutoka Misri, lakini si wote walifika Kanaani. Wengi waliangamia njiani, wengi sana. Waliofika ni wachache. Kwa hiyo safari hii tumeianza, lakini safari hii inahitaji umakini na uvumilivu na msaada wake Mungu. Ndio maana tunatakiwa kuwa watu ambao tunaomba, tunajiombea. Ombea safari yako ya wokovu. Ndio maana haieleweki unawezaje kulala wewe nyumbani wakati ambao unatakiwa kujiombea. Uiombee safari ya wokovu ambayo si ya kutumia akili, sio safari ya kutumia ufahamu. Safari hii inahitaji msaada wa Mungu. Lazima kila siku tumwombe Mungu, tuombe Bwana niwezeshe. Mimi kwa nguvu zangu siwezi, kwa akili zangu siwezi, lakini Bwana niwezeshe katika safari hii nifike mwisho salama. Amen. Omba. Wale wote ambao ni walalaji wazuri wa usingizi hawaombi, wewe unajitengenezea kuishia njiani. Sio safari ambayo ni rahisi hivyo kwamba utatembea mwenyewe, isije ukaishia njiani. Waebrania 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Waebrania sura ile ya 12 mstari wa kwanza halafu mstari wa pili. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio. Vizuri Biblia yako. Na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Na tupige mbio kwa saburi. Amen. Tuendelee na safari hata mwisho kwa saburi. Yamkini Bwana atatupa kufika mwisho na mwisho ukaupate kuwa mwema katika jina la Yesu. Warumi 13:11. Kitabu cha Warumi sura 13 mstari 11. Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana saa ya wokovu wetu, mwisho wa wokovu wetu upo karibu na sisi kuliko tulipoanza safari hii katika jina la Yesu. Mwisho hauko mbali. Kwa hiyo tunapokuwa tunauendea mwisho, fanya bidii kujifunza. Fanya bidii kumjua Mungu. Umjue Mungu. Ukimjua Mungu utaweza kuyafanya yaliyo mapenzi yake. Kuto kumjua Mungu kutakufanya usiyafanye mapenzi ya Mungu. Na Yesu anasema Si wote wasemao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa mbinguni, ni bali wale wafanyao mapenzi ya Baba yangu. Tunawezaje kuyafanya mapenzi ya Baba yake kama hatuyajui, hatukujifunza? Ndio maana mtu wa Mungu, wewe ambaye uko safarini, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Tuwe watu wa kujifunza, ili yale yote ambayo tunajua kwamba ni wajibu wetu katika maisha ya wokovu, katika safari ya wokovu, tupate kuyafanya yoyote, na hatimaye tuweze kufika mwisho wa wokovu wetu tukiwa salama katika jina la Yesu. Ndio maana maandiko katika kitabu kile cha Mathayo 28 mstari ule 19 mpaka 20, Mathayo 18 mstari wa 19 mpaka 20, maandiko yanasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo tunatakiwa kujifunza mambo yote ambayo Kristo ameyaamuru. Hayo ni mengi, hatuwezi kuyamaliza kwa siku moja, lakini kila tujapo ibadani, kila tujapo kujifunza, Mungu analo neno lingine la kukufundisha ili tuweze kujifunza yale yote ambayo Kristo ametuamuru, na tena tuweze kuyafanya mapenzi yake yote Mungu, tuweze kuingia katika uzima wake katika jina la Yesu. Amen. Namna hiyo, fanya bidii mtu wa Mungu, wala usiache kujihudhurisha mbele za Bwana. Lakini sio hilo tu, ndani ya wokovu kuna nguvu za Mungu. Zipo nguvu za Mungu. Leo tunatamani nguvu za Mungu ziweze kushughulika na matatizo yetu. Nguvu za Mungu zituponye magonjwa. Nguvu za Mungu za kutufungua katika vifungo mbalimbali. Nguvu za giza kutufungua katika laana. Nguvu hizi za Mungu ziko ndani ya wokovu. Ndani ya wokovu. Ukiwa nje ya wokovu ni vigumu kuziona hizi nguvu zikifanya kazi katika maisha yako na ikawa endelevu. Aidha watumishi wa Mungu watakuombea, hizo nguvu zitafanya kazi kwa wakati mmoja, hazitakuwa endelevu kwa sababu nguvu hizi zinapatikana ndani ya maisha ya wokovu, na wewe uko nje ya maisha ya wokovu. Sio rahisi. Utaona kwa sehemu ndogo, alafu baada ya hapo utashangaa kile ulichokipokea ukioni tena kiko wapi. Nguvu ya Mungu iko ndani ya wokovu. Katika damu ya Yesu kuna nguvu za Mungu ndani ya wokovu. Msalaba wa Kristo kuna nguvu ya Mungu katika wokovu. Pale ambapo umeokolewa na unaishi katika wokovu wa Kristo, wokovu huo ni nguvu ya Mungu. Amen. Huo wokovu uliopokea ni nguvu ya Mungu. Luka sura ya kwanza mstari wa 68 mpaka 69. Luka 1:68 mpaka 69. Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa. Ametusimamishia pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi mtumishi wake. Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake na kuwakomboa. Na kuwakomboa. Bwana anatujia na kutukomboa kupitia wokovu. Nguvu zake na uwezo wake unatukomboa, unatutoa katika vifungo mbalimbali, unatutoa katika kuonewa na kutumikishwa, kwa sababu injili hii ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Warumi 1:16. Kwa maana sionei haya injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Iko nguvu ya Mungu. Wokovu. Wokovu. Damu ya Yesu inatuosha. Inatuosha. Kuna nguvu katika damu ya Yesu. Katika msalaba wa Kristo kuna nguvu. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza Mstari wa 18. Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza na mstari wa 18. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Sasa msalaba uko ndani ya wokovu, ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo ukiwa ndani ya wokovu unatembea katika nguvu za Mungu. Amen. Una haja ya kuwa na hofu katika maisha haya, una haja ya kuogopa nguvu za giza, kuogopa nguvu za kichawi, kuogopa mapepo. Ndani ya wokovu tunatembea katika nguvu za Mungu. Tunao uwezo wa kuomba sisi wenyewe na kuliitia jina la Yesu na tukaona mambo makubwa yakifanyika, kwa sababu tunatembea ndani ya wokovu ambao ni nguvu ya Mungu. Amen. Lakini sio hilo tu. Wokovu unatuweka huru mbali na vifungo vya dhambi na kufunguliwa kutoka katika laana na hukumu ya dhambi. Wokovu unatuweka huru mbali na vifungo vya dhambi na kufunguliwa kutoka katika laana na hukumu ya dhambi. Wakolosai 1:13. Kitabu cha Wakolosai sura ile ya kwanza na mstari ule wa 13. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tunaokolewa na kutolewa katika nguvu za giza. Hizo nguvu za giza hazina sehemu tena kwetu. Tunayo mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachotudhuru. Amen. Ndio. Yohana sura 5 mstari wa 24. Yohana sura ile ya 5 na mstari ule wa 24. Amini amini nawaambia, ni maneno ya Yesu hayo. Amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini na kuingia uzimani. Wokovu unatufungua na kututoa katika laana, wala hatuna hukumu tena ya dhambi katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Tutapataje kupona? Huu ni wokovu mkuu ambao una mambo mengi mengi. Haya ni machache tu ambayo tumeweza kuyaangalia kwa wakati huu, lakini ndani ya wokovu kuna mambo mengi yote tunayohitaji kwa ajili ya maisha yetu ya sasa wakati huu, na tena kwa ajili ya maisha ya uzima wa milele ujao katika jina la Yesu. Amen. Umejifunza nini katika somo letu hili la leo? Utapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Mahali pale ulipo, simama chini. Simama. Njoo mbele za Bwana. Mshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo umejifunza. Mwambie Bwana Yesu, wokovu ni wa thamani sana. Wokovu huu mkuu ni wa thamani sana. Tena nimejifunza jinsi ambavyo wokovu huu ni habari ya msamaha wa dhambi, ni habari ya kusamehewa dhambi na kupata rehema mbele za Mungu na kupewa uwezo wa kushinda dhambi na kupewa uwezo wa kugeuzwa na kuwa mtu mwingine, mbali kabisa na kutumikishwa na matendo ya giza na kutumikishwa na nguvu za shetani. Lakini katika wokovu tunapewa rehema na neema ya kumgeukia Mungu, ya kugeuzwa na kupewa uwezo wa kushinda dhambi. Umejifunza nini? Njoo mbele za Bwana, paza sauti yako, mwombe Mungu. Mwombe Bwana, nimejifunza, nimefahamu, nimepokea. Mungu unijalie mimi kwamba nitakuwa ni mtu ambaye ninauangalia wokovu na kuujali wokovu mkuu huu ambao umeleta ndani mwangu katika maisha yangu. Unijalie niishi katika wokovu huu, unijalie niwe na ushuhuda katika maisha yangu, wala nisiwe mimi mtu ambaye ninaishi maisha yaliyo nje ya wokovu.